Michezo na mwanahabari wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu hii ya YouTube. Nikushukuru sana na nikukumbushe tu jambo moja, hii ni kilicho bora kabisa kutokea hapa. Utapata habari za kimichezo zile ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami mwanamichezo, nikuombe na nikukumbushe usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweka au kupandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Na mwanamichezo, tukianza na taarifa kutoka kule katika klabu ya Yanga ambapo wamesema kwamba Yanga hawatofaidi lolote kwa Chama, ameandika mchambuzi Alex Ngereza kutokea TV3. Tatizo Yanga wanamchukua Chama akiwa tayari maji ya jioni, hawawezi kufaidi ubora wake kama ambavyo Simba wamefaidi ubora wake kwa zaidi ya miaka 5. Je, unakubaliana naye au unapingana naye? Huyu ni mchambuzi Alex Ngereza kutoka TV3 akisema kwamba Yanga hawatomfaidi mchezaji huyu Chama kutokea kule katika klabu ya Simba kwa sababu tayari ubora wake umeshaonekana zaidi na ameshatumika sana ndani ya klabu ya Simba. Dildan Chama, klabu ya Yanga imefikia makubaliano na kiungo wa kimataifa wa Zambia na klabu ya Simba Sports Club Clatous Chama ya kumsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mmoja zaidi iwapo atafanya vizuri ndani ya miezi 6 ya mkataba wake. Chama mwenye umri wa miaka 32 atapewa dola 150,000 zaidi ya milioni 380 za Kitanzania kama ada ya usajili na mshahara wake dola 13,000 zaidi ya milioni 33 za Kitanzania kwa mwezi. Pia ameahidiwa kupewa dola 150,000 kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Simba bila Chama itaenda haiendi. Hii ni baada ya klabu ya Yanga kufikia makubaliano ya kumsajili mchezaji huyu wa kimataifa wa Zambia na klabu ya Simba Clatous Chota Chama na pamoja na gharama zake za usajili pamoja na mshahara wake ambao atakuwa analipwa klabuni hapo. Hata hivyo, Ajibu mkataba umeisha na hana tena mazungumzo. Kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu amemaliza mkataba wake na Coastal Union Football Club Tanzania na sasa yuko huru, huku mazungumzo ya mkataba mpya hakuwa bado anayafanyia. Alisaini kandarasi mwaka mmoja na The Fox huku akikabidhiwa kitambaa cha unahodha na Mwinyi Zahera, moja ya mastaa wenye talenti kubwa nchini. Na kiungo huyu mshambuliaji Ajibu amemaliza mkataba wake kule Coastal Union, sasa yupo huru kuweza kusajiliwa na timu nyingine itakayokuwa na uwezo wa kumsajili baada ya kumaliza kandarasi yake katika kikosi cha Coastal Union Football Club Tanzania. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi zaidi za kimichezo na burudani zile ambazo zinatokea updates mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na hata kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo. Nikukumbushe tu jambo moja, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako. Usisahau kulike pamoja na kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment, itakuwa ni poa sana. Nikukumbushe tu jambo moja, hapa utapata hizo zote habari za kimichezo na zile zinazohusiana na matukio mbalimbali ya kiburudani yanayoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Hizi ambazo umetoka kuzisikia zilikuwa ni habari za kimichezo zikihusu wachezaji mbalimbali akiwepo Chama akizungumziwa kuwa anaenda kusajiliwa na timu ya Yanga ambapo atakuwa analipwa mshahara wa dola 150,000 zaidi ya milioni 380 za Kitanzania.
Kama ada ya usajili na mshahara wake ukiwa ni dola 13,000, zaidi ya milioni 33 za Kitanzania kwa mwezi. Lakini pia mchezaji huyu Yanga wamemwahidi kumpa dola 100, dola 150,000 akiongeza mkataba wa mwaka mmoja. Nadhani sasa hii itakuwa ni challenge kwa timu ya Simba baada ya kuachana na mchezaji wao huyo na maupinzani wao ama Yanga Africans kuamua kumchukua. Je, unahisi kabisa msimu ujao wa 2024 2025 Chama ataweza kufanya makubwa Yanga kama alivyofanya makubwa kule Simba? Unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment na nikausoma. Nikushukuru sana mwanamichezo Meto Junior, na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na vizuri zaidi kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakia siku njema, bye bye.